Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi lalamina Abil Qasimi Muhammad. Watukufu Islam, tunaendelea na darasa zetu za ikhlas na hii ni darasa ya tatu. Watukufu Islam, katika hii darasa ya tatu tutaangalia ni jinsi gani mtu ambaye ni mukhlasu au ni mukhlisu ni mzuri katika jamii, ni mzuri katika huu ulimwengu na ni mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni mzuri kwa watu wote ambao anaishi nao. Anasema atharu likhlas fi lwaqi lamali. Sasa katika darasa yetu ya leo tutakuja na kisa kizuri, kisa ambacho kinapendeza, kinatueleza ni jinsi gani unapokuwa ni mukhlis au ni mukhlas unaishi vizuri na watu. Kimenakiliwa kisa kimoja cha Alimul Kabir. Alimu huyu alikuwa yeye tabia yake akiitwa katika kuswalia mayit, yahdhuru ljanaza fayusalli alaiha wala yataakharu bada dhalika bal yansarifu ila amalihi wa shuunihi alukhra. Alimu huyu imepokewa ya kwamba alikuwa akiitwa katika kuswalia, akifariki mtu katika sehemu, ni alimu mkubwa tabaan, ni swahib bal ni marji, ni sahibu risalat alamaliya na ni marji vile vile. Kwa hivyo alimu huyu alikuwa akiitwa kwenda kuswalia maiti, basi jeneza linawekwa mbeleni mwake, anamswalia maiti. Alikuwa tabia yake akishamaliza kumswalia maiti moja kwa moja yanswarifu ila amalihi wa shuunihi lukhra, moja kwa moja anaondoka. Akimaliza tu kuswali swala ya maiti, moja kwa moja anaondoka. Alimu huyu, hiyo ndio alikuwa ndio tabia yake, imezoeleka katika jamii, imezoeleka katika sehemu ambayo anaishi kwamba akiswalia maiti moja kwa moja akimaliza tu anaondoka, anaenda katika kazi zake na anaenda katika mambo yake mengine. Lakini yaum min alayam, siku moja miongoni mwa masiku alifariki, tufia ahadul qaswabin, alifariki mmoja wa watu, mmoja wa mtu ambaye kwamba alikuwa yeye kazi yake ni kuuza bucha, kazi yake ni kuuza nyama. Alifariki. Alipofariki mtu huyo akahabarishwa huyu alim. Alipohabarishwa, fahadhara lissalati alaihi, akahudhuria ili kumswalia swala huyu muuza bucha. Walakinahu wa ala khilafa adatihi, lakini siku hiyo alikuwa yupo tofauti na tabia yake aliyozoea kwamba akiswalia maiti moja kwa moja akimaliza anaondoka kwenda kuendelea na mambo yake. Siku hiyo ikawa ni tofauti na siku nyingine. Alipomaliza kumswalia maiti siku hiyo, fataakhara hadhihi lmarra hatta dafanu lmayit, akachelewa hii siku, alichelewa, haikuwa kama ada yake anaondoka. Siku hii alichelewa mpaka wakamzika maiti. Kisha walipomzika bado yupo hajaondoka. Walipomaliza kumzika, alimu huyu akakaa katika kaburi la yule maiti, akaanza kumsomea dua na dua za aina tofauti na Qur'ani tukufu ikawa anamsomea. Lakini baada alipomaliza kumsomea maiti yule, alipomaliza kila kitu, akanyanyuka ikawa anaondoka. Kipindi anaondoka, mmoja miongoni wa waumini akamuuliza kwamba hatuja kuzoea hivi, siku zote ukimaliza kumswalia maiti moja kwa moja unafanya nini? Unaondoka. Lakini leo imekuwa ni tofauti ya siku za nyuma. Ni nini kilichokupeleka mpaka leo ukamsomea huyu maiti dua na Qur'ani? Ni kitu gani? Ikawa anajibu akasema, mtu huyu namfahamu, alikuwa ni muuza bucha katika hii sehemu. Mimi nilikuja ni mgeni katika hichi kijiji, lakini mtu huyu mimi alikuwa simfahamu na yeye wala hanifahamu. Alikuwa nikiwa na shida nikienda kukopa nyama katika bucha lake, bali ananikopesha na wala hana wasiwasi na mimi. Mtu huyu alikuwa muda wowote nikiwa na shida Mtu huyu alikuwa ananikopesha nyama, ananikopesha mboga, alikuwa akiniamini kiasi ambacho kwamba siku moja nikamuuliza, hivi kwa nini hunijui? Haunijui mimi natoka wapi, ni nani, lakini unaniamini kiasi hichi? Akasema, hata kama sikujui, nimekupa uaminifu ya kwamba nakukopesha hizi nyama, nakukopesha hii mboga, ima ukipata pesa utaniletea na usipopata falillah. La ilaha illallah. Mimi nikastaajabika sana huyu mtu, na ikawa ndiyo sehemu yangu pale, nikihitajia mboga, hali yangu ni mbaya, basi naenda kukopa pale bila wasiwasi na namlipa. Kwa hiyo niliishi naye hivi, aliniamini, na ndio maana leo ikawa ni tofauti. Kwa hiyo ni athari miongoni mwa athari za ikhlas. Kwa hiyo huyu muuza bucha alikuwa ni muuza bucha, ni muumini wa kawaida, lakini alikuwa ni mukhlis, ana ikhlas. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapigana afike katika daraja ya mukhlas. Watukufu wa Islam, hizi ndio athari ambazo zinapatikana katika jamii yetu, na kisa kizuri hichi ambacho tumekuja nacho. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika watu ambao wana ikhlas. Walhamdulillahi rabbil alamin.